Hatimaye historia imeandikwa kwa mara nyingine tena. Ni mara ya tatu taifa la Tanzania linaingia kwenye michuano mikubwa ya mataifa ya Afrika. Ni AFCON ambayo anataraji kuchezwa mwakani mwezi Januari pale nchini Ivory Coast. Mara ya kwanza alikuwa ni kocha mzalendo Joel Bendera, akafuatia Emmanuel Amunike kutoka Nigeria, na sasa ni Adel Amrouche anayetupeleka AFCON kwa mara ya tatu katika historia ya taifa hili. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa. Ni furaha kwa Watanzania wote safari hii tulioianza hapo jana kwenda mpaka Januari kule nchini Ivory Coast. Karibu tuungane na Mwalimu Yanga. Tulizungumza naye jana na akatuambia tuta jukumu moja tu la kushikilia bomba mbele ya Algeria. Alafu baada ya hapo sisi wale na ndugu zetu wa Arabu tunasafiri pamoja kwenda mpaka kule Ivory Coast kwenye AFCON. DJ Kuda.
Niambie ndugu yangu.
Mambo mazuri.
Sasa hivi naitwa Doxinho.
Doxinho kivipi yani?
Naitwa Doxinho Mwamba kutoka Marekani mwanangu.
Usiniambie.
Hapa DJ Kuda, hapa Doxinho, hapa Imran.
Safari hiyo hapo.
Sikiliza, hapa Doxinho, hapa DJ Kuda, hapa Saidi kutoka Australia, umeelewa sijui? Hapa Lesson Kule kutoka Marekani. Hapa Joshua kutoka Marekani. Unaelewa sijui? Hapa kuna Farmer Boy kutoka Marekani Minnesota. Kuna mtoto wa Neema kutoka Dallas Marekani. Unasikia si mwanangu hiyo miamba. Alafu kuna mtu anaitwa Kisudo kutoka Marekani. Kaka.
Kuna watu
Uliza kukwambia na watu kweli, yani hapo mwendo wa ndege huo mwewe.
Ivory Coast hiyo hapo.
Yes, Ivory Coast tunaenda Ivory Coast na kwa kipekee lazima tuwete shukrani kwa Mungu. Mungu jana ameamua kufanya miujiza ambayo nilikwambia Mungu hawezi kutuacha sisi watu karibia milioni 61. Kilio chetu na sala zetu hawezi akaacha kwenda bure kwa jambo dogo kama la jana. Nilikuhakikishia asilimia 90 tunafuzu AFCON na jana tumefuzu. Hatukufuzu kwa bahati mbaya kama watu wanapozani. Tumefuzu kwa ajili ya ubora. Ligi ya Bongo brother, ligi ya Bongo iko nafasi ya 6 barani Afrika. Yaani katika nchi zote ambao zipo karibia nchi 54 na nchi mbili ambazo mpaka sasa hivi hajapata uhuru wakina Polisano na wenzake. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6. Yaani katika mataifa 6 bora barani Afrika, ligi yao bora Tanzania imo. Unaelewa sijui? Tunashindaje kwenda AFCON? Ndio maana tukasema kwa mujibu wa ligi yetu na ubora na wachezaji ambao wanatoka katika ligi bora, tuna kila sababu, tuna nia na tuna uwezo wa kwenda AFCON. Algeria kawadunda wote wale, katudunda nyumbani, kamdunda Uganda nyumbani, Niger nyumbani, ugenini, nyumbani ugenini. Lakini kwa Tanzania kwa kwama, yani tumepata matokeo ugeni.
Tena kwama akiwa kwake.
Sikiliza, so yeye tu hata Uganda kwa kwama, yani Uganda tunamdunda kwake. Yule tunaenda kumzuia kwake. Sio kumzuia kwake kitu na pila kubwa mno. Yani Malezi anaweka kifuani na Baka atembei. Unaelewa sijui? Katikati kiungo punda Mzamiru Yassin anafanya zile kazi zake za kipunda punda zile za kukaba. Unamuona kabisa huyu kiungo punda anafanya kazi mbele, unamuona kabisa Clement Mzize, sio Didier Drogba. Muda wote nimekwambia ndio mchezaji ambaye mwenye nishati kubwa, mwenye kasi, ambao tunasema huyu ndio mchezaji ambaye atakuja kubeba Taifa Stars. Jana kaonesha kocha mpaka dakika 70 anamwamini mzigo namba 9, simama mbele. John Bocco kaa benchi. Unaelewa sijui? Samatta brother haupo. Mimi inabeba ile jukumu kwa taifa langu. Yaani maji ya bendera ameyabeba. Wale mabeki wale watatu wote wa nyuma walikuwa washinda kupanda kwa ajili ya mwamba Clement Mzize. Baadaye anasaidiwa na Kibu Nenga pembeni, last man. Umeelewa sijui? Yaani wanafanya zile kazi za kitaifa. Unajua ukipewa kazi ya kitaifa fanya jambo la kitaifa. Yaani jana watu wamefanya jambo la kitaifa. Sasa wale ambao na mimi nilikuwa nasema usiku na mchana, timu ya taifa tufuzu. Tusipofuzu manake wale wachambuzi uchwala, mawakala wa kishetani, mawakala wa wachezaji wangetutukana sana. Leo wote wale ambao walimponda kocha wa timu ya taifa wote leo wameziba mdomo, wameziba macho na masikio, wanasifia. Yaani niwaambie wangekutakiwa na masikio makubwa kuliko kuwa na mdomo mkubwa. Sasa walikuwa na mdomo mkubwa wale wachambuzi kuliko masikio makubwa. Kocha amekaa darasani, amesoma, professional, anafahamu kulingana na mahitaji ya timu. Tunahitaji wachezaji wa aina gani wa kwanza kwenda kutuvusha sisi kutoka hapa kwenda taifa lingine. Ndio maana kocha amechukua wachezaji, watu wakalalamika, wakamwambia huyu hastahili katika kikosi changu. Nina wachezaji ambao wana experience, wana exposure, ambao watabeba ili taifa. Unamuona kabisa shavu la kulia anza Dickson Job. Unanielewa sijui? Katikati unamuona Baka Mwamba. Si umeelewa? Waziri kabisa mzee kutoka Zanzibar. Unamuona captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 3 unamuona kabisa Mwamba kutoka Shota Dance. Brother. Unaelewa sijui? Yaani katikati anamchukua Sospeter Banyana anamweka kati, alafu anamweka Mzamiru Yassin. Yaani wanaweka Zile beki tatu za kati zinalindwa na viungo ambao wenye uwezo mkubwa. Yaani bahati mbaya nyinyi mnaweza kuona kama Algeria kwa tushambulia, Algeria kwa tushambulia tu. Wakifika katika ya zile beki wanapoteana. Huo ndio ubora wa ligi ya Tanzania. Huo ndio ubora wa timu ya taifa. Na ubora huo kwa 80% wamepata experience na exposure baada ya Yanga kucheza finali. Unajua Yanga kucheza finali, taifa kama taifa tumefaidika na mambo mengi. Wachezaji wamekuwa na nishati, wachezaji hawana uoga, ndio maana wachezaji muda wote kwa tamani mechi. Yaani unamuona kabisa yani Kibu Dennis au unamuona kabisa Clement Mzize, si ndio? Haogopi kupishana mabeki ambao wanacheza Ulaya. Unamuona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto amuogopi striker, anamweka na mtuliza kwa sababu ana experience na experience. Lakini miaka ya nyuma wachezaji hawana experience. Vilabu vya Tanzania haviendi kucheza huko, kufika mbali. Walikuwa wanapata uoga, lakini mchezaji leo hawana uoga. Na kuashia kama msimu huu uliopita Young Africa amecheza finali na ubora huo huo, na kuhakikishia Tanzania 2024 pale Ivory Coast tutacheza na finali, kwa sababu wachezaji hawana uoga.
Sasa wewe unaposema Young Africans amecheza fainali na timu ya taifa itaenda fainali, una relate vipi klabu na timu ya taifa, Young Africans na Taifa Stars?
Kwanza unafahamu, yani unataka ujue ubora wa Yanga unabeba mambo mengi sana katika nchi hii. Ubora wa Yanga unabeba ligi kuu Tanzania bara. Ubora wa Yanga, wachezaji wengi wanatoka national team. Ukisema timu ya taifa imeundwa na wachezaji wangapi wa Yanga? Ni wengi kuliko vilabu vingine vyovyote. Acha kuundwa tu, na wengi wamepata nafasi, wameonyesha. Na wengi hao wamecheza fainali, na wengi wana exposure ya mashindano, wanajua kucheza mashindano. Kwa maana yake ubora wa Yanga unaubeba timu ya taifa. Ubora wa Yanga unabeba ligi kuu Tanzania bara. Ubora wa Yanga ndio umeona taifa sasa hivi wako nyuma wanashangilia. Yaani watu wanaamini kama Yanga cheza fainali ni wachezaji wale wale na wachezaji wale wa national team. Kwa maana yake wachezaji wale ambao wameunda Yanga ndio wanaunda national team, ndio wao wanaweza kuifanya Taifa Stars ikacheza fainali pale Ivory Coast. Amini nachokuambia, mimi ni mtoto wa kwanza, na mimi nachokuambia huo naamini, kwa sababu mimi bahati nzuri huwa maishani mwangu nasemaga uongo mara mbili tu. Nishamaliza kusema uongo huu, nakwambia ni ukweli. Mungu wetu ni mkuu. Hii timu ya taifa hii ikiachwa hivyo hivyo bila viongozi kuwaingilia, bila mawakala wachezaji kuwaingilia, na kuhakikishia fainali ya Ivory Coast sisi tunacheza.
Yaani
Kundi lolote tunacheza, yani kundi lolote.
unazungumzia mambo ya kutia pressure.
Mtu anatia pressure wachezaji, umeelewa sio? Hii timu ya taifa brother, mimi nakwambia wachambuzi ndio waliokatisha tamaa wa Tanzania hata kwenda kushabikia timu ya taifa. Wakikaa kuna vyombo vyao, kuna magazeti yao, wanazungumza ubaya timu ya taifa. Akati sisi hatujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni maksudi ya Mungu kuwa Tanzania. Sisi Taifa Stars maana yake ndio timu yetu. Timu zingine zote zinaweza zikaondoka. Yaani leo serikali zikaamua Simba ondoka, Yanga ondoka, timu ya taifa ikaba. Kuwa timu ya kwanza kushabikia katika nchi ni Taifa Stars, zingine zinafuata baadaye. Sasa wachambuzi na mawakala wanakuwa sehemu ya kuharibu national team. Sasa sisi kama watu wa mpira lazima tukubali. Ndio maana kama unakumbuka twaita pale Gwambina tukukwambia ili shindano la hii mashindano ya kwenda AFCON, haya ni mashindano ya sisi mashabiki. Mashabiki wote kwa umoja wetu, wakina Haji Simba, wakina Bigi, wakina Mzampa Similioni, wakina Jimmy Kindoki, wakina Mapesa, wakina Kilef Tano, wote tukasema hii tulibebe ili fuko letu sisi. Yaani tupambane na timu yetu. Mashabiki na Niger watu wakajazana. Umeona sijui? Tukashinda tukapata matokeo. Tukasema tunatafuta pointi moja tu kwenda AFCON. Tukaanza kupiga kelele tukahamasisha kwa hii ndio timu bora, na tukaambia wachambuzi kaeni pembeni. Walivyokaa pembeni tumefuzu. Wangeingilia wachambuzi na ushamba wao, wangetoa morali na wangetoa Taifa Stars katika reli. Wamepata nafasi kwenye vyombo vya habari, wamepata nafasi katika redio zao, wamepata nafasi kalamu zao kuandika katika magazeti. Lakini inapokuja katika jambo la taifa, unatakiwa utangulize uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye.
Pengine hiyo tungedhani kama ingeongeza chachu kwenye wale wasimamizi sasa, kuanzia benchi la ufundi, viongozi wanaweka mkakati madhubuti kuhakikisha timu inakuwa imara.
Sasa kaka, kwa mfano mawakala wote wanakuambia mchezaji wao pendwa anatakiwa aitwe. Umeelewa sijui?
Hapo nimekuelewa.
Hapo unaingilia majukumu ya mtu ambaye nani hajaitwa?
Kwa nini fulani hajaitwa?
Wewe ni nani katika nchi hii? Au hujasomea ukocha kwa sababu umepata tu nafasi unazungumza. Wewe ni nani katika nchi hii? Yaani serikali TFF inamlipa kocha ambaye amesomea, mwenye maarifa ya kutosha, ambaye anajua mifumo mingi kuliko wewe. Lakini wewe unaenda kuwadanganya maskini wengi na watu hawajui mpira kuwa eti mtu fulani ni bora kuliko mtu fulani. Unanielewa sijui? Hiyo maana yake tunasema hawa ni wanaitwa mawakala wa kishetani. Yaani wakina Jemedari ni mawakala wa kishetani.